Wanaobeza wanasema tunawezaje kupambana na naibu waziri? Wakati naomba kula, nilimuombea kula, niliomba kwa Mungu naibu waziri ashinde kula za maoni, ili aje atuambie yeye ni naibu wa ujenzi, huo ujenzi anaufanyia wapi? Tumepita barabara hii, hii ni barabara kubwa kweli kweli. Hii barabara toka nazaliwa haijawahi kukutana na mola. Inachimbwa inakuwa kero kwa wapitaji. Walipochimba nilifikiri mwaka huu labda wamekumbuka, kumbe wamekuja kututengenezea vumbi na wameondoa vitu vyao. Natembea jimbo hili hakuna sehemu ambayo sijafika. Pita huko ndani, pita Nyankende, pita Idahina, pita humo ndani ndani Burungwa, pita Igwamanoni, hali ni mbaya kweli kweli.
Kweli kabisa.
Barabara hazipitiki. Tuna naibu waziri wa ujenzi, ni naibu waziri wa barabara. Nenda kwenye tumbaku, hali ni mbaya. Nenda kwenye pamba, hali ni mbaya. Pembejeo ziko juu. Nimekuja kuwaaga. Ningeweza kutoka mjini nikaishia Nyamilangano. Nimekuja kuwaaga, sasa naenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Ushetu. Tumejipanga. Tumejipanga. Niwaombe tu wasimamizi wa uchaguzi. Nitoe rai kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, ngazi za kata, wasitumike kwa namna yoyote kuvuruga uchaguzi huu. Walifanya serikali za mitaa tukakaa kimya, mwaka huu hakai kimya mtu. Hatutakubali haki yetu izulumiwe kwa mtu aliyekuja kutufanyia kazi sisi. Kama hawawezi kusimamia uchaguzi huu popote walipo kwenye jimbo hili, wapishe. Tutakuwa tayari kupokea matokeo. Kama tumeshindwa kihalali, tutakuwa tayari, ila kama tumeshinda, hatutakuwa tayari kupokea ujinga huo tena. Tulifanyiwa 2015 hapa tukaibiwa. Wanajua walivyofanya, wafanye tena. Hakuna mtu ambaye ataibiwa. Tuna kauli mbiu ya Chadema, tunasema sasa basi. Sasa basi. Kuibiwa basi. Kuonewa basi. Barabara mbovu basi. Ujinga basi. Rushwa za ovyo ovyo basi.